Kinara wa ODM Raila Odinga hii leo amekita kambi katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo alielezea mapendekezo yake ya utendakazi wa serikali kwa wananchi. Ingawa Raila hajaweka bayana kwamba atawania kiti cha urais, maongezi yake yanaonekana ni kana kwamba anawarai wananchi na wenyeji wa Trans Nzoia kumuunga mkono ama kuiunga mkono filosofia yake ya kisiasa. Mwanahabari wetu Lois Wangoi ana taarifa hiyo kwa kina.
Raila Odinga alianza kwa kuwapa pole wakulima kutoka Trans Nzoia kwa kile alichosema ni kazi ngumu shambani na mapato duni katika mazao yao ya mahindi. Sasa anasema ana suluhu ya namna ya kupunguza gharama ya pembejeo na kuondoa wakiritimba.
Tutashika mikono ya wakulima wetu na kuwasaidia. Tunaelewa vizuri? Na wale matapeli tutawashika na kuweka kwa jela.
Masuala ya maskwota na wenye mashamba kukosa hati miliki pia yaliibuka.
Mambo ya title deeds tutamaliza, sawa? Na mambo ya squatters katika taifa lao tutamaliza vile vile.
Aidha, kinara huyu wa ODM alikiri pendekezo lake la kutoa ruzuku ya shilingi 6,000 kila mwezi kwa familia za walala hoi.
Katika kila jamii ambayo hakuna mtu ambaye ana mapato, watakuwa wakipata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Na wewe ambao unapinga pilipili Swahili ya kuwashia nini?
Mwenyeji wake alikuwa mbunge wa Saboti Caleb Amisi, huku viongozi wa mrengo wa Kieleweke wakimpigia debe baba.
Raila Amolo Odinga, State House, asante sana.
Raila alizuru maeneo bunge yote matano Trans Nzoia na hakusita kumkejeli mpinzani wake mkuu.
Anaingia kwa kanisa, anapata askofu, askofu hana gari, tumeleta gari. Anaenda kule kwa shule, watoto hawana basi ya shule, tumepeleka. Kila mwezi anatumia shilingi milioni 100,000 na mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hii pesa yenu, hiyo ni pesa yenu ambayo ameiba.
Raila Odinga bado hajaweka wazi ikiwa atawania kiti cha urais mwaka wa 2022, lakini kila uchao anaonekana kuwa rai wa Kenya kwa upande wake wa kisiasa. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Trans Nzoia.